Unarudisha mapenzi kwa nguvu.
Kiti kwema eh?
Kwema, niambie.
Nafanyaje?
Unarudisha mahaba kwa nguvu sana Jeni Kishai.
Acha bana. Lazima tupendane binadamu, siku za kuishi ni ndogo sana.
Na usitumie neno binadamu, usifanye wingi. Yaani kwa nini ujumlishe wingi? Umemwona Betha? Betha upo? Njoo kusalimie bwana Betha. Waandishi wa habari walikuwa wanauliza kila siku.
Kwamba ulikuwa unaulizaje?
Umemwona Betha?
Walikuwa wanaulizaje?
Kuna picha zako na Azizi zilitrend sana.
Umemkimbiza?
Amekimbia, alifikia ananijaza.
Yeye hatakujaza.
Mimi ni mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika, nahudumia taasisi inaitwa Yanga, taasisi ambayo inahusisha umma. Kwa hiyo mimi ni kiongozi wa umma na ni mali ya umma.
Wewe ni mali ya umma pia. Kwa hiyo yoyote anayekutaka.
Asubiri mpaka atakapokuwa binafsi.
Hivi ile ya kuprint t-shirt ile single imeshaje ile ya jezi ile?
Ipo bado niko single mimi Jeni Kishai. Nipo single na no.
Mpaka leo hujapata mtu.
Niko single na Yanga inanipa raha. Sioni sababu ya kuwa na mahusiano wakati Yanga ipo yenyewe inanipa raha vizuri kabisa.
Hongera, uzi mzuri sana.
Unaona? Kitambi ndo hichi sasa, ona.
Takufutia simu au kitambi cha nini?
Kitambi cha mahaba hichi Jeni, kuridhika.
Hongera sana. Nimeusifia uzi mwenyekiti.
Hivi wanaume wenye vile katakata hivyo wanajisikiaje yani wakiwa wanajishika tumboni?
Six pack.
Na kama tuta ya viazi hivi.
Flat, na inakuwa flat screen ile.
Wanashika hivi? Hamna, mwanaume anataka ushike kidogo hivi.
Fanya mazoezi.
Hapa unakuwa unazifariji hela zako ulizotengeneza kwa mwaka mzima. Unazifariji hapa.
Na maisha yanakwenda vizuri.
Kaja huyu.
Mimi na nini?
Haya sawa.
Nitafanyaje ndugu yangu?
Ujue alitokea mwanzo, mimi nakutetea hapa.
Kweli.
Imetokea mazito hapa.
Mimi na Jeni wale wale.
Wale wale mnaweza kuishi kama wake wenza.
Tunaweza eti Jeni hatuwezi?
Basi haina shida. Plani yangu nisifanye ikawa ndefu sana.
Sawa, mimi nimefurahi kuona uwizo ni mzuri.
Nioe mweupe na mweusi.
Sawa, haina shida. Mimi nipo na uzi.
Mbona mada ya ndoa unaikimbiza wakati leo tufanye jambo ambapo Watanzania wajue? Wewe uko tayari?
Kwani muda wangu tayari?
Na upo tata kwa mke mdogo.
Mimi muda wa kuolewa kwani tayari?
Basi wewe sikiliza. Wewe huyu upo tayari kwa mke mdogo, atangulie huyu.
Anze.
Alafu mimi nitampokea Jeni.
Alafu tutampokea.
Nitabutua.
Hey, niambie bwana ndugu yangu.
Hatujapata nafasi ya kuweza kuzungumza tangu mmetambulisha uzi mkali sana umekutoa na wengi nikutana nao wamevaa uzi unavutia kweli kweli.
Sana. Kitambaa hichi ni chenyewe Jeni Kishai, original kabisa, jezi ya viwango vya juu. Mara ya mwisho jezi kama hizi kutumika ni kwenye finali ile ya Qatar World Cup. Ndio timu ziliruhusiwa kutumia jezi zenye kiwango hiki. Baada ya pale mtaalamu yule ndo GSM akaenda kumlipa akatengeneza jezi za Young Africans Sports Club.
Kiwango chake kikoje kwani?
Gusa mama, sijinga kusemea kwa maneno.
Hivi. Sawa, sasa kiwango.
Si umeshagusa yale makaniki mengine? Gusa na hii, gusa mama.
Kaniki, kuna timu inatumia kaniki na sio jezi.
Angalia.
Naangalia kwa kugusa, ujue tena.
Inafanana. Nyinyi si waandishi mnaenda kote kote, mnafanana. Unajua watu mnawahoji kwa mbali hawaoni.
Sema wote mmetoa jezi kali.
Sema wote kama mmetoa jezi kali.
Acheni unafiki mwende peponi nyie.
Wewe umethibitishwa jezi kali.
Hakuna jezi kama hii. Na ndio maana walitaka tushindane kwenye ubora wa jezi. Baada ya sisi kuzindua jezi wakajikuta huo mjadala umekufa. Wakaanzisha mjadala mwingine kwamba Yanga hawatumii rangi zao. Yaani wakawa wanadanki danki tu huko sababu hoja hawana. Sisi tukawaambia jezi hizi ambazo nimeivaa mwenyekiti. Unaona kwanza hii jezi. Jezi imesimama hii. Hii jezi imeenzi kizazi cha mwaka 1969. Umeona 69 pattern hiyo.
Nini siri hiyo?
Hiyo ni golden generation ya mzee Kitwana Manara. Enzi hizo Yanga anacheza na Asante Kotoko. Sijui jeni ulikuwa wapi 79, 69 sijui ulikuwa wapi.
Ndugu yangu mwenyewe umesimuliwa.
Mimi? Jeni sikudanganye, dongo zuri hili. Dongo zuri jezi. Ushasikia wapigania uhuru? Ushasikiaga hiyo story wapigania uhuru? Haya, niangalie vizuri, alafu kaangalie kitabu cha historia. Kiona mtu mmoja akavaa kofia nyuma Mwalimu Nyerere, sasa huyo alikuwa babu yangu.
Wewe mwenyekiti, wiki hii umekuwa una balaa kweli kweli huko.
Nashtuka.
Kila tukipita huko, umepitia huku, umepenyea huku, basi ilimradi tu.
Yeah. Yes, tunafanya hamasa ya kuwaita mashabiki na wanachama wa klabu yetu Young Africans waje Benjamin Mkapa. Nafikiri unaona uwanja huu. Uwanja na tayari ukarabati unakwenda vizuri. Kwa hiyo tunaamini kabisa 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 wanayanga watakuja kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumanne, waje wapate burudani. Hiyo ndo siku ya wewe wenzako wanashindwa kukwambia, hawataki wafanye wengi. Kwa hiyo subiri nimalizane nafu nitakuita.
Kuliko kafanya hapa wakawa wanakununia wakapata dhambi. Acha niwahudumie afu nitakuhudumia na wewe. Si ndio bwana? Hawa unajua nishawagundua. Hawa ni wanafiki wawili wanaoelewana. Huyu alikataa sasa kuja huyu umekubaliana. Waacha waendelee, Vibe ndio maana mmepunguza.
Vibe limekuwa ni kubwa.
Ulikuwa unatoa kwa chini huku.
Jamani.
Nimekuona. Kwa hiyo tunawaita wanayanga waje Benjamin Mkapa. Hii ni mechi yetu ya heshima sisi kama Yanga Africa. Naam. Nimalize. Meneja anasema tutoke.
Tuendelee, tunamaliza malizia.
Meneja, namalizia ndugu yangu.
Dr. Harrison hana baya.
Dakika ngapi? Sawa. Wanayanga wanataka waje Benjamin Mkapa, waje kuenjoy, waje wafurahie. Huyu anamaanisha wachezaji watoke.
Okay.
Nani sasa? Nani sio asaidie.
Bado lakini
Stuart wapo.
Muda ushaisha.
Kuna Stuart pale pale.
Muda ushaisha. Bana, hebu watu tuna wachezaji wakapumzike hapo. Muda tayari. Mnahoji watu siku nzima. Jamani leo waeleweni wamechoka hao. Umesikia? Waombeni hao waandishi, muda umeisha, acheni wakapumzike. Wenzao wanawasubiri toka muda ule. Kwa hiyo watusamee tu.
Tuendelee tumalize.
Tulishia wapi? Maana hapa kazi nyingi, nakuwa mimi tena ndo meneja wa timu, meneja nini?
ulikuwa unazungumzia kuhusiana na mechi.
Naam. Nije na huko Mashabiki waje bwana siku ya
Mashabiki waje umesema.
Kimekuramba.
jeuri ya Alikiba hiyo. Ukuwa hivyo ulivyokuwa Manara TV wewe.
Jamani.
Password hiyo. Tuendelee.
Bahati yake amewahi kuondoka. Ningemsema hapa hapa hewani. Mimi si bingwa masimango, ningemsimanga we Pablo. Tena muite ili Manara asikie namsema nani. Pablo huyo.
Yaani ili mradi nongwa tu.
Bahati yake. Nani Manara TV wapo hapa eh?
Jamani.
Nataka niojue kupitia Manara TV nimsimange Pablo. Yaani nipige shoti. Ana bahati yule kakimbia. Tutatumia linki eh. Safi. Na ulikuwepo kule. Mashabiki bana waje kwa wingi. Leo bana. Hivi mtapandisha hii interview?
Tupandishe.
Mtapandisha mnakatakata?
Kwa nini sipande?
Nataka Betha nilipomsema pia awe kiwepo ile.
Ipo hiyo.
Mashabiki bwana, huu uwanja huu ni jukumu lao kuja kuujaza. Yaani hakuna shabiki mwingine ambaye tutamtegemea kuja kuujaza uwanja kama sio mwana Yanga. Mechi ya Jumanne ni mechi yetu ya heshima Young Africans kuja kuitafuta hapa. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, hawa tu wa Dar es Salaam, achilia mbali wa mikoa jirani ambao tunawalika. Hawa wa Dar es Salaam tunatosha kujaza viwanja kama hivi, kama 10 hivi. Wana Yanga kwa wingi wetu Dar es Salaam, viwanja hivi kama 10 hivi tunaweza kuvijaza. Kwa hiyo niwaombe sana sana sana, Jumanne tuje tuujaze uwanja, alafu tuje tuenjoy German machine ikiwa inafanya kazi yake.
Mmeimprove.
Itokee kama siku ya
Leo si mnaona mmeshuhudia ile gusa achia twende kwao. Mmeiona kidogo kwa mbali.
Ndio ilivyokuwa inatumika hiyo?
Hiyo falsafa mpya Jenik Shai.
Gusa achia, twende nayo.
Gusa achia twende kwao. Sio twende nao, twende kwao. Yaani si Al Hilal atakuwa na goli hili hapa.
Nani sasa huyo?
Sisi tuko huku. Kwa hiyo tunagusa hapa, tunaachia pale, tuko kwenye box. Ndio gusa achia twende kwao. Yaani tukigusa kwenda mbele maana yake timu nzima mpaka Diarra atakuja ishambulie. Mtashuhudia vitu vingi sana Jumanne hiyo.
Dubedei hiyo.
Na Dube tushamwambia hii ndio siku ambayo anakwenda kufungua milango yote ambayo imefungwa. Ndio tafsiri ya Dube Day, na tutakwenda kuifungua inshallah Jumanne.
Kwani alifungwa? Milango yake ilifungwa.
Milango yake ilifungwa, tunakwenda kuifungua sisi Jumanne.
Kwa kocha Ibenge. Tukua muende kwa tahadhari lakini.
Kwanza nimeuliza wenzako Al Hilal yuko wapi, wamesema wako Bunju.
Wako Bunju
Wenzako wamejibu hapa kwamba wako Bunju, wafanya mazoezi Bunju. Waendelee.
kule Mo Simba Arena.
Sijui mimi.
Alikuwa anafanya mazoezi kule.
Waendelee kujificha, waendelee kupeana taarifa za kimbea mbea hizi. Sisi tunawasubiri hapa Jumanne kwenye dimba hili. Wanayanga wote tena wametukuta tuna hasira, tunawasubiri hapa. Kitaumana hapa Jenik Shai nakwambia.
Mwenyekiti, wa wachezaji wanasemaje kuelekea huo mchezo?
Wana hasira kweli kweli na wako tayari. Sasa hivi unajua kuna ushindani mkubwa wa namba German Machine, kila mtu anataka amshawishi aingie kwenye timu. Kwa hiyo hiyo ni kitu kizuri kwetu sisi na tunaamini na tuongezea motivation kubwa ya sisi kufanya vizuri kwenye mchezo huo. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa inshallah.
Bila shaka unasikia kauli ya wadau mbalimbali wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na eneo lenu la ushambuliaji, unawaambiaje?
Eneo la ushambuliaji, hakuna timu ina idara bora ya ushambuliaji kama Young Africans Sports Club.
Na striker wafungi.
Hakuna timu ina washambuliaji bora nchi hii kama Young Africans Sports Club. Kinachotokea kinatokea hata kwa Messi, kinatokea hata kwa Ronaldo. Mchezaji yoyote duniani anaweza kuwa na nyakati mbaya, lakini hamaanishi ni mchezaji mbaya. Quality ya Dube, Unatakiwa uchukue mastreka wote au watie kwenye blender, uwasage vizuri, uwachuje, ndio unapata nusu labda ya quality ya Dube. Anaweza kuwa na moment mbaya, lakini haimaanishi Dube anafanana na hawa wachezaji wote hao. Ndio maana nikawaambia endeleeni kuhesabia magoli yao. Milango hii si ukifunguka, mtashuhudia hat-trick ya kwanza ya Dube, mtashuhudia hat-trick ya Baleke, mtashuhudia hat-trick ya Musonda. Sisi tunajua ni loki gani, na nimewaambia wenzenu Jumanne hatuji kufungua kiungwana. Uungwana unachukua funguo unakuja kwenye kitasa, huo ni uungwana. Tunafungua Kijerumani, hatua tatu nyuma alafu guu mbele, kitasa chini, tumeingia ndani, ndio tunavyokwenda kufungua.
Kwamba nani anaongoza balaa hilo sasa?
Tutakuja kuona Jumanne sasa hapa. Yaani tutafungua ile milango Kijerumani kiroho mbaya, nadumbukia ndani. Kwa hiyo Dube, Baleke, Musonda, Mzize, hakuna washambuliaji ligi hii wanaofika quality yao. Wanaweza kuwa na nyakati mbaya, lakini sio washambuliaji wa kufananisha na hao washambuliaji wenu wa mchongo.
Acha bwana. Kuna mmoja anatisha huyo huko.
Anatisha labda sura na akatishia watoto, sio kutishia sisi.
Goli la tatu Ateba huyo.
Akucheza hapa?
Si ndo aliwakosa kosa ile si?
Ah, alikosa kosa. Kwa hiyo umeenda kuandika, kaeke historia kosa kosa. Endeleeni kuwahesabia, na sisi Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema safari hii anatuonyesha wanafiki wetu vizuri. Endeleeni kuwaandika tu. Endeleeni kuwajaza mnavyowajaza. Alafu sisi tukija baadaye nitakuwa na screenshot na posti moja moja mliokuwa mnaandika wote, na sasa hivi nikaanza Dube sio kitu tap. Kuna siku nitapandisha mmoja mimi nawasimanga makolo wiki nzima nishinde kuwasimanga nyie. Tawasimanga vizuri. Nyie endeleeni sasa hivi kuwajaza upepo, wajazeni so hey, mtakuja kushuhudia. Sio muda mrefu. Tukishafungua hapa Jumanne hapa moto mtauona.
Na kushinda mechi 5 mfululizo ugenini sio mchezo.
Je, ni bwana. Huo ndio kushinda ubingwa? Ligi mwisho wa siku anatakiwa awe bingwa.
Ayo safari inawezekana
Safari hiyo ni bia, je ni kishai. Anatakiwa mtu awe bingwa. Sisi tunajivunia ubingwa. Yaani sisi tunataka tufike mwisho apatikane bingwa. Na tutafika mwisho inshallah. Sisi tumeona sasa hivi, umeona sasa hivi hapa sasa hivi. Sasa hivi manunguniko yamekuwa mengi sana hapa.
kwamba
Manunguniko, kuna timu hapa sasa hivi zenyewe hazichezi bila kunungunika. Yaani lazima zilalamike ndo zicheze. Sasa ni watu wazima tushaelewa janja yao. Janja yao ndo hiyo. Malalamiko kidogo wanajaza watu upepo na nini. Mimi niwaambie vizuri, nimetamka kauli mchana na ninairudia tena. Hatutaki vikao baadaye. Sijui ligi hii GSM wanadhamini timu nyingi, sijui sasa hizi wanafunga watu wametulia hapo. GSM sio mbaya hapa sasa hivi.
wanafunga watu wapi sasa?
Sasa hivi wanafunga watu, GSM sio mbaya. Si ndio bwana? Sasa hizi wanapata matokeo, mawaziri hawakutani usiku wale.
Na hapo kileleni pia.
Wale mawaziri wa usiku hawakutani wale. Unaelewa bwana? Sasa hivi hamna mikutano ya mawaziri. Mmetulia kimya na nyie asa waliongea na nyie mkajifanya sasa hizi na nyie mmetulia kimya.
Kulikuwa kuna mikutano zamani.
Tunawatazama. Tukianza moto wetu tusisikie maneno.
Kwa hiyo gari lenu bado halijawaka kwa msimu huu.
Je, nakwambia hivi tusisikie vilio baadaye.
Mna mpango wa kuwaliza sana.
Kimya kimya, yani kimya kimya. Sisi tunavumilia, tuvumilie wote. Sio baadaye mtu anafungwa au sijui mawaziri wanakutanaga sio a. Twende taratibu, rote rote hasna tiko. Hiyo sasa ni movie gani unajua? Hamza Kanuni mdogo wangu, ulikuwa mtoto vitu hivyo huwezi kuvijua hivyo.
Sawa, mwenyekiti.
Tushamaliza, acha nihudumie na wengine, meneja anataka atutoe.
Sawa, tumefurahi.